Kwa sasa mtazamaji, tunarudi hapa studioni, niko na msanii hapa studioni kutupambia awamu yetu ya mwisho kabisa ya Msanii na Sanaa. B Classic ako hapa ndani ya jengo, tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na sanaa yake asubuhi ya leo. Vile vile kuna mtangazaji mwenza, sijui ndio meneja, sijui ndio Hype, atakuwa na kutujuza zaidi kazi ambayo anafanya hapo baadaye, lakini kwa sasa haya nafahamishwa tuendelee. Shukran sana kwa kuungana nasi asubuhi hii ya leo.
Nashukuru sana.
Kwema?
Kwema kabisa, Mungu anasaidia.
006 kuna baridi kama Nairobi?
Hakuna baridi sana. But baridi ipo ila sio kali sana.
Mhm.
Kiasi tu.
Sio kali sana.
Yeah.
Basi umeanzia ukachipuka ukashika na ukaenda hivyo hivyo, siri ni gani?
Mungu tu, unajua ukiweka Mungu mbele na ukiwa mpambanaji, Mungu anafungua manjia zaidi.
Mhm.
So mimi ni mtu napenda kujituma sana kwa kazi yangu na manager wangu hapa hivi ana push, so ndio maana unakuta njia zinafunguka zaidi.
Mhm. Manager ndo anafanya kazi nzuri, sio kwamba wewe uimba vizuri.
Si mimi naimba muziki mzuri na yeye ana push. Unajua unapofanya kitu kizuri manager yako akipush, watu wanakipokelea kwa ukubwa kwa sababu umefanya kitu poa na manager ana push hivyo, so watu watasupport kazi.
Mhm. Umefanya kitu poa, manager akapush.
Yeah.
Acha tuzungumze na manager sasa. Kwema asubuhi ya leo?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Kibaridi wakisikiaje?
Kibaridi yani kinasumbua kabisa.
Ehe.
Lakini mwisho wa siku tunavaa nguo ambazo zinaleta joto na tunapata joto kidogo angalau.
Mhm. Mhm.
Naam.
Zaidi twakujua kama mtangazaji.
Yeah, true.
Kuaje mpaka sasa una manage mpaka talent?
Unajua katika maisha inabidi utafute ugali kupitia njia zote.
Naam.
Na mwisho wa siku pia kando na kufahamika kama mtangazaji, nafahamika kama mtangazaji wa burudani. Na napenda kusupport wasanii na mwisho wa siku nikaona ni bora kwa kupenda burudani niwasaidie watu ambao wanafanya burudani.
Mhm.
Katika pita pita hizo tukapatana na B Classic 006.
Mhm. Kwa hivyo B Classic ndo aliyekuanzisha ama ndo mwanzilishi wa career yako kama artist manager.
Yeah, professionally. Sema kitambo nilikuwa nafanya lakini kwa active.
Mhm.
Nilikuwa ninasaidia tu wasanii kuhakikisha kwamba muziki yao inasonga na stori zao na kutengeneza brand zao. Lakini sasa Classic ndio msanii ambaye tunaanza naye toka chini mpaka anafika sehemu amefika.
Mhm. Labda ulikutana naye wapi kabla uanze kuwa manager wake?
Sema yeye alikuwa kama shabiki.
Ehe. Alikuwa anafuatilizia?
Ananifuatilia sana. Alikuwa ananifuatilia sana.
Yeah.
Naam.
So alikuwa ananitumia kazi zake nazisikiza na kubali. Wakati tunafungua studio ya kurekodi muziki lebo sasa, akaja akilini, yaani akawa kwenye akili, akawa the first person ambaye alikuja kwenye akili yangu sababu tulikuwa tuna communicate na yeye sana. So tukaona bora tuingie katika kandarasi tufanye kazi.
Naam.
Na leo ndio hizo kazi zinasonga.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio umemtafutia hizo kolabo za nguvu ama ni kazi yake imemuuza?
Kazi imemuuza pia na zingine tumetafuta.
Aha.
Tukianza tulitafuta lakini sasa tunazipata.
Sasa zaja zenyewe.
Zaja zenyewe.
Kolabo yenu ya kwanza kabisa ilikuwa na Nadia Mukami, sivyo?
Nadia.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje kufanya kazi naye kama msanii ukianza?
Unajua kwenye ndoto yangu yani nilikuwa natamani kufanya kazi na yeye.
Mhm.
Hapo nyuma hapo nilikuwa na namba yake, nilikuwa namtext, saa nyingine ako busy, saa nyingine anakublue tick, unajua vitu kama hizo.
Mhm.
But sasa mimi nikawa nimeendelea tu, sikukata tamaa, nilisema kuna siku tutakuja kufanya kazi na yeye.
Naam.
Juu ni msanii mpoa, alikuwa anaimba fresh na mimi nilikuwa napenda vibe lake. So nili kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. So siku moja tulivyomu approach ikakuwa rahisi sana, na pia kutoka, unajua msanii ukiwa kwa management, msanii mwenye anakumanage akienda ni sawa sawa, ni tofauti na msanii kwenda kumiti msanii mwenzake amwambie bana bro, nataka tufanye kazi, hata kuchukulia serious.
Naam.
But ukiwa na msanii kama huyu manager wako, mwambie bana manager, nataka kufanya kazi na mtu fulani, ataichukulia kwa ukubwa, juu anaona huyu kijana amejipanga mpaka kuna manager, so anaichukua kwa ukubwa.
Mhm.
Ilikuwa yani kuna kushoot video ilikuwa ile pilika pilika, unaelewa muziki venye inakuanga, labda hapa hivi mmekosea kitu fulani, kamera imeharibika, sijui nini, ya vitu kama hizo.
Naam.
Lakini mwisho wa siku mimi nashukuru Mungu alisimama na sisi, tukapiga kazi tukamaliza na tukaachia ngoma ikaenda nje huko, mashabiki wakaanza kusupport, wakashow love.
Naam.
Sasa mimi nashukuru kwa love na support sana ya mashabiki wangu, wanapenda muziki wangu na wanasupport, na wao ndo wanamweka B Classic hapa mjini.
Mhm.
Yeah.
Labda nikiuliza meneja wako, kuwa na meneja hususan kwa msanii ambaye ameibuka, umuhimu wake uko wapi? Maanake naona wengi yeye ndo kila kitu, yeye ndo meneja, yeye ndo marketer, yeye ndo msanii, yeye labda umuhimu uko wapi as far as brand visibility is concerned?
Unajua msanii, katika usanii kuna vitu vingi, vitu ambavyo watu hawajui.
Naam.
Unajua watu wanadhani usanii ni kuingia studio, kurekodi, kutoa mziki. Lakini katika usanii kuna kupanga. Ni kwamba ni kazi gani inafaa iachiwe, siku ya video inafaa ifanywe lini, unafaa kuwa interview sehemu fulani, unafaa kuwa kwenye show sehemu fulani. Sasa msanii akiwa anafanya vile vitu vyote, utapata kuna vitu hata anavisahau. Sasa maneja anakuja pale kumsaidia msanii kuhakikisha kwamba mambo yake sawa. Anamwambia kwamba Jumatatu unafaa.
Kidogo nafahamishwa kwamba kuna tatizo kidogo tu, kidogo mic imeingia baridi.
Naam. Sawa sawa.
Unajua hii baridi inaingia mpaka kwenye mitambo saa zingine. Ngoja nizungumze na B Classic alafu tutarudia kwa hiyo hoja yako. Ulifanya kolabo na Sanaipei Tande ambaye ni msanii tajika sana nchini Kenya. Labda ulijihisi vipi kwa stage naye, kuperform naye, wacheza vile naye? Labda ulihisi wakati mmoja kwamba utafanya mziki na Sanaipei
Wallahi mimi sikufichi. Mimi nasema Mungu anakuanga amesimama na B Classic juu. Sanaipei mimi ni msanii nimekuwa nikimfuatilia tokea na kabla hata sijaanza kuimba. Nikiwa shule, umeona?
ukiwa mdogo? Naam.
Nilikuwa namfuatilia tu Sanaipei. So yani nasema Mungu alifungua tu manjia. Mimi hadi kukutana na Sanaipei nilikutana naye tulikuwa tumeenda nani 10 over 10. Nilikuwa na launch song yangu nyingine hapo hivyo. Nikampata hapo. So mimi chenye mimi nilifanya nilimwomba tu picha, nikamwambia sister, mimi nakwanga nimekukubali sana, naomba tu tupige picha moja.
Naam.
Tukapiga picha. So mimi nilikuwa naona ni msee, ni ile star yani anaweza kukukazia nini vitu kama hizo. But nikaja kugundua ni mtu mwingine simple sana, humble, anapenda kusupport vijana. Umeona? So mimi nikamwongelesha nikamwambia bana, mimi nimekuwa nikipenda muziki wako sana na pia mimi ni msanii, naimba muziki.
Naam.
Akanambia hebu nisikie ngoma zako. Nikamsikizisha pale nyimbo, yeye ali vibe tu na song, akapenda tu ngoma zangu. Akanambia, nikamwambia sasa unaonaje tufanye kitu? Akanambia nitumie ngoma zako, huwaga mimi nakuanga busy sana. Nitafikiria then nitakujibu. Nikamtumia song, nilifika studio nilimtumia ngoma kama 10 hivi audio. Akasikia akanambia kijana uko na talent kweli. Sasa fanya hivi tupatane studio tufanye ngoma. Mi hapo hivyo ndo sana alinipeaga collab hivyo, sikumlipa hata shilingi. Alinisupport kama mdogo wake. Na huyo ndo msanii mwenye mimi nakubali yani aliamua tu kunisupport hivyo yani. Yeah.
Kwa hivyo ulimtumia concept ya wimbo ama mliketi mkaandika nyote ama mliingia studioni wewe yako yangu yangu?
Yeah. Hiyo ngoma ni kitu kikubwa sana kwanza alinifanyia. Huwezi amini hiyo ngoma mimi ndo niliandika yote na akaimba hadi mistari zenye nimeandika mimi.
Wow.
Alipenda tu vibe tu hivyo. Yeah.
Kwa hivyo mkakutana studio mkaimba.
Tukakutana studio. Ngoma nilikuwa nimeshairekodi yote. Nakumbuka niliandika hiyo ngoma tulikuwa tumeenda Tanzania na manager yangu. Nilikuwa naiandika kwa gari.
Naam.
So ilikuwa rahisi tu juu mimi nilishaandika, nisharekodi mpaka melody, nikampea.
Kaingia studioni, katengeneza hit.
Tukaingia studio, tukafanya ngoma ikatoka nje kwa tukaona.
Mtazamaji anafahamika kama B Classic. Tutakuwa tunakuja kuzungumza mengi zaidi baada ya pumziko hili fupi. Kumbuka pia meneja yake yuko ndani ya nyumba. Tutaweza kujua umuhimu wa msanii kuwa na meneja. Kama tulivyoona safari ya B Classic, mtazamaji, ni kwamba ameanza juzi, amefanya kolabo na watu wakubwa, yeye mwenyewe amekuwa mkubwa. Kwa hivyo ni kitu muhimu zaidi kwa wasanii kuweza kuzingatia. Hayo ni baada ya mapumziko. Naona jumbe nyingi ambazo wanazipata katika mitandao ya kijamii. Kumbuka ni @Kadzo Mungela. Nitakuwa napitia baadhi ya jumbe ambazo nazipata asubuhi hii ya leo. Usibanduke, hii ni Kudzacha. Classic sasa hivi amemshirikisha Masauti, mtazamaji. Arrow Bwoy, bwana we. Inaitwa baridi imeingia mpaka kwenye system mtazamaji. B Classic ako ndani ya nyumba, kuna meneja yake. Meneja wake anafahamika kama Ken Rel Bis. Tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na mziki ambao wanafanya na kusukuma brand ya B Classic. By the way, KRA unaitwa nani?
Kere.
Yaani nikienda KRA nikisearch, najua si nikisearch B Classic haitatoka kitu. Majina yako rasmi ya kitaifa ni gani?
Ni Dennis Manjale Salolo.
Dennis
Manja Lesalolo.
Manja Lisalolo.
Ah.
Haya. Hai. Kuna
Sishangae mbona kuna jina ya Kimasai hapo.
kwamba uko katika kaunti mbili ama wewe ni Mkenya halisi?
Hapana. Mimi ni Mkenya kabisa.
Naam.
So hapo chenye kinakuja hapo ni mamangu ni Mtanzania, baba Mkenya. So unajua si tuko boda Tanzania hapo hivyo.
Naam. Naam.
Taveta ni kama wako boda hapo, tuko karibu. So bi mkubwa aliachananga na mzae, mimi naishingi Kenya kwa baba.
Wewe ni Mkenya.
Na mimi ni Mkenya hadi niko na ID ya Kenya.
Kweli kabisa.
Na najivunia kuwa Mkenya.
Kuna mtazamaji hapa anasema kwamba mbona huu B Classic namuona anakaa na mapozi ya kiRayvanny Rayvanny hivi.
Amna, mimi nakaa B Classic kama mimi.
Ehe.
Mimi ni B Classic, yeah. B Classic 006.
Nadhani ni design ya nywele.
Hii ni muonekano tu, lazima mtu aonekane tofauti na watu wengine.
Naam.
Yeah.
Naam. Kwa hivyo ni mapambo tu.
Si ndio? Mapambo tu.
Mambo ya kawaida.
Na watu wazidi kumsupport B Classic 006, mtu mbadi. Si unajua tena.
Haya.
Yeah.
Kabla tujaenda mapumzikoni, Ken, tulikuwa tunazungumza umuhimu wa msanii kabla hata ya kuchipuka uweze kuwa na maneja. Labda utueleze, utufafanulie zaidi umuhimu wa kuwa na maneja na maneja kazi yake ni gani? Maanake kuna maneja tumewasoma kazi yao ni kuangalia mkwanja wakazitia ndani, hawasukumi artist. Labda maneja mzuri, alafu unamuidentify kivipi?
Mwanzo meneja lazima aelewe industry muziki unaendaje game.
Naam.
Hawezi ukamchukua tu mtu akawa meneja yako. Anafaa kuelewa hii industry kitu kipi kinahitajika, msanii anahitajika kufanya vipi, msanii anafaa kukaa vipi, na kazi za msanii ambazo zinafaa kutoka zinafaa kuwa vipi. So mwisho wa siku kazi ya meneja sana sana ni kuhakikisha kwamba ana timu yake. Meneja sasa, mimi ni meneja tu, lakini pia nina timu. Watu ambao wanahakikisha kwamba wanafanya distribution. Tuna timu ambao wanaenda kwenye ground kuhakikisha kwamba wanazunguka na muziki wa msanii unafikia kila mtu. Alafu vile vile unapata kuna timu ya social media, alafu unapata kuna producer, kuna director. Sasa kazi ya meneja ni kuhakikisha kwamba producer anaunda beat ambayo inamfaa msanii, anahakikisha kwamba director ana shoot video ambayo inafaa msanii, anahakikisha kwamba distributors muziki unafikia watu, anahakikisha kwamba timu ya digital inahakikisha kwamba muziki ya msanii inapatikana katika masoko yote ya kuuza muziki. Meneja ni kama PA kwa msanii na ni kama mzazi kwa msanii. Meneja anahakikisha kwamba anamshauri msanii, anaambia sasa hivi ukifika sehemu fulani utazungumza hivi, ukiwa sehemu fulani utajibeba hivi, na ukiwa sehemu fulani ufai kupiga picha sehemu fulani, ufai kufanya vitu. Yaani anamuelezea msanii brand yake itakavyokaa.
Naam.
Muda huu katika hii ngoma labda asonga, labda nyoa kipara, labda weka dai. Yaani meneja ni kuhakikisha kwamba anamueleza msanii na meneja kumueleza kila kitu yani anahakikisha kwamba brand ya msanii iko sawa.
Kwa hivyo wewe ndio ulitoa shinikizo hii kukaa Kivani Boy hivi. Manake naam.
Msanii pia anaweza akatoa mwenyewe. Msanii anaweza akatoa akasema, vipi meneja, naona hii tuifanye hivyo. Utamwambia kwa sasa hii tusi bora. Hii kwa sasa tuifanye sawa.
Naam.
Pia unahakikisha kwamba sasa kama ni interviews kukuja kila kitu, unahakikisha kwamba umempa, una ratiba ya msanii nzima. Unajua kwamba Jumatatu atakuwa sehemu fulani, Jumanne atakuwa sehemu fulani, Ijumaa atakuwa sehemu fulani. Wewe unahakikisha kwamba kama ameitwa kwenye shows una negotiate. Pia wewe unamtafutia shows, una negotiate, unahakikisha yani msanii maisha yake yako sawa tu. Yeah.
Hakikisha amefika studioni on time, manake ni kasumba ya wasanii kumwambia aje saa 2 anakuja saa 3:30, lakini naona B Classic ulichagua meneja mzuri, manake amekurausha asubuhi ya leo akahakikisha kwamba studioni umeingia na umeingia kisawa.
Yeah, amefika on time, yeah.
Umesema kwamba mziki huimbi na Kitaita, mbona usitie Kitaveta huko ndani kidogo tukajua Kitaveta angalau kuhusu kutoa salamu basi?
Kutoa salamu.
Sio mcheza kwao hutuzwa.
Salamu yetu na kwa mfano sasa hivi mi ni asubuhi, si ndio? Nikiwa kwetu mimi kama kijana nasalimia kama ni babangu naambia wake vako. Sasa naambia wake avae. Avae. Washindazi, washinjias. Mbo hayoko hivyo.
Sasa mbona usike kwenye mziki?
Sasa hiyo ni salamu.
Nadhani kuna ngoma umeimba, ni kiuno ama ni gani?
Na kuna ngoma nyingine hata nimeka, kuna maneno za Kitaveta nimeweka huko.
Umeweka nini?
Naam. Generally tuzungumzie mziki na wale ambao umefanya nao kazi kule Pwani.
Yeah.
Unahisi kwamba mziki wa Pwani sasa hivi uko katika level playing field? Manake ukizungumza na wengi wanasema kwamba wewe kama msanii kuweza kuchipuka lazima uje ufanye sanaa yako Nairobi. Je, unahisi kwamba hali bado ni ile ama kumekuwa na mabadiliko?
Unajua mimi chenye mimi najua kwenye mziki kila mtu anakuanga na bahati yake na nyota yake pia.
Naam.
Na siku yako ikifika imefika, hata uwe wapi.
Hata uwe kijijini uwe wapi, kwani ni watu wangapi wanahitigi wakiwa vijijini na wanakuwa masuperstar?
Kweli.
So ni siku yako ikifika imefika, na msanii anafaa ajitume, sio aseme eti mimi niko pwani ndo maana stoki kimziki. Msanii anafaa ajitume na ajiongeze, na kukuja Nairobi sio eti watu wanakuja Nairobi juu ukifika Nairobi utatoka.
Naam.
Juu Nairobi kuna media nyingi zenye zinaweza kufanya wewe msanii kutangaza mziki wako. Unaona? So ni lazima ukue Nairobi ndo ili uweze kutangaza mziki wako. Lakini sio eti lazima uishi Nairobi ndo utoke kimziki. Watu hapo ndo wanashindwa kuelewa. Na kitu kingine chenye nimekwambia ni bidii yako, kumweka Mungu mbele, na uwe yani mtu mwenye unapambana sana yani.
Naam.
Unaona?
Naam.
Yenye hata ukipata msanii anakusupport, anaona huyu kijana acha nizidi kumsupport juu. Anaonyesha bidii yake.
Ana kazi nzuri.
So umepata mtu anakusupport alafu wewe umezembea. Itakuwa ngori sana.
Inakuwa ni tabu.
Yeah.
Kweli. Ken, tukizungumzia swala la COVID-19 na sanaa, maanake sasa hivi naamini kwamba hakuna shows ambazo mnapiga.
Yeah. Naam.
Sema sasa hivi angalau wasanii wameanza kuwa bunifu kuhakikisha kwamba kuna hizi sehemu ambazo mnaweza kwenda mkaketi kwa umbali na kuburudika.
True.
Umehakikisha vipi B Classic anaendelea na level ile ile, anatoa mziki, anaingia studio, anapata pato yake bila kufanya zile shows ambazo kama kawaida tumezoea ndio pato kubwa kwa wasanii wengi?
Unajua ukiwa meneja vile vile wewe ni mwanabiashara. You need to understand the business part. Eh? Watu wengi wanaelewa tu showbiz.
Naam.
Sasa kama msanii kuna njia nyingi sana za kuingiza hela, na sana sana katika masoko ya online. Kuna Spotify, kuna zile zote sitazitaja. Lakini ukipata pale inabidi muangalie the way mtahakikisha kwamba mnapata mauzo vizuri pale. Na vile vile bado msanii anaweza akatumia akaunti yake sababu ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia kufanya matangazo, na mwisho wa siku atakuwa anapata kipato. Kando na hiyo utapata sasa hivi angalau tuseme huu mwaka tangu uanze, tuseme miezi miwili imepita hapa kidogo, nchi angalau ukiangalia hizi sehemu za burudani zimefunguliwa funguliwa, hata kama si kwa masaa mengi, lakini kwa muda mchache unaweza pata msanii akaitwa, hata kama hela si ndefu vile, lakini anaweza akapiga. So unapata mwisho siku inakuwa rahisi kwa msanii kuweza kuishi maisha yake ya kawaida. Na pia ukiangalia sisi kwa tushajipanga, kwa sababu msanii yeye wakati tunafungua kampuni tayari COVID-19 ilikuwa ishakuja na ilikuwa sasa ndio iko very hot wakati huo. So tayari tulikuwa tushapanga na tulikuwa tushaweka kila kitu, tulikuwa tushapiga strategy, tushajua kwamba kama corona itachukua miaka 3 sawa sawa tutasurvive kwa njia hii, na kama itachukua miaka 2 tutasurvive kwa njia. So tulikuwa tushajipanga, tulikuwa tushaangalia, tusha look forward. Yeah.
Mlikuwa na makadirio yenu kwamba hivi ndio jinsi ambavyo tutaendelea na biashara yetu, na kufikia sasa imeweza kutimia kwamba mmeendelea na biashara vizuri.
Yeah. Naam. Yeah. Yeah. Yeah, true.
Kuna kibao kipi ambacho B Classic aliangusha jana, ina masaa tu kwenye YouTube sasa hivi bado.
Yeah. Yeah. Naam.
Bado ulikuwa sema nini? Bado nini? Bado corona, bado taxi.
Unajua bado inazungumzia maisha yangu halisi mimi kama mimi, unajua?
Naam.
Watu wakimwonanga B Classic wanaonanga pesa. Sijui kama ushagundua kitu kama hiyo.
Nakuona bling mwenyewe.
Yeah.
Pamba umevalia kali.
Watu wakimwona, unajua sisi kama sisi wasanii kuna vile unaweza kuwa labda na kakasi kako kiasi kenye una maintain, alafu una push push na pia unajituma, unajinyima ili uweze kuhakikisha unatimiza ndoto yako yenyewe unataka kuifikisha mahali muziki wako yani. So mi kuna msee alikuwa anatusupport hapo nyuma mwenye alikuwa ameweka pesa kwa kazi yangu, lakini alijitoaga, umeona? So mimi nikaendelea kubaki mimi na manager wangu na Raim director wa kunishutia mavideo. So uanga tunapush hivyo. But sawa tu wanakuonanga ile akikuona tu hivi B Classic ni pesa. Mimi hata kijijini yani siwezi hata ukifika hivi yani.
Kunywe maji.
Ai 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 ai. Ni noma, sio kijijini tu, hata mtaani tu ukipita kila mtu anajua wewe uko na do. Umeona? Lakini saa ngoma inaitwa Bado inazungumzia maisha yangu halisi yani. Umeona? Bado yani wase wasione nimefika, unaona naimba sana lakini bado wase hawataki kunielewa, unaona? Ndo yani inazungumzia vitu vingi sana maisha yangu really.
Hebu piga kapela tuone kama ni unajua hivi vile unakaa na ile video imetoka hewani haifanani kama ni mtu mmoja. Piga kapela kidogo.
Sikia nena. Usone kona jina uko nje bado. Mwenzenu bado nakula kuhasu. Wengine amejipa ila kwangu bado. Naimba sana ila wanasema bado. Na najaribu kujisaulisha bado. Ni wapi nilipokosea bado. Wana vitu kama hizo.
Basi waonjesha wewe, sio kuambiwa, kuonjesha onjesha kweli. Sijui kama mwelekezi, karibu nikuite maneja. Mwelekezi, sijui kama hicho kibao uko nacho, tukiangushe kidogo tu, tupate kidogo angalau tujue hiyo video iko vipi, tuone kama zile pamba mvalia ndo zile zile, kama nywele ni zile zile. Twende kazi.
Mtazamaji, ni kibao chake B Classic bado, na ni taswira na ni kasumba ya watu wengi wanaoishi mjini. Ukiingia tu kijijini, mtu ashaanza kukugeuzia kizungu, anajaribu 77 zikamizigo, hajui huko mjini, lakini mambo bado.
Ni kama sasa hivi uko hapo kwa TV. Hebu niambie ni watu wangapi huko nje na
Mbona nimulika ndugu yangu? Ni kweli. Alafu napenda pale ambapo umeweka zile captions za Instagram. Wewe umesimama na gari mashine ya Kijerumani, alafu unakuja kumwambia mtu bado, inakuwaje? Wani publicity stunt? Labda meneja atuambie Ken.
Yeah.
Unakuta kwamba msanii ameimba bado, ametafuta mpaka kibukta mwenyewe yale mahindi ya kuchoma, lakini yeye ndo katika mitandao ya kijamii ameketi pale mbele ya nani German machine pale, ako katika maeneo makubwa makubwa.
Yeah.
Utaniambiaje bado na nakuona maisha yako ya kuendea?
Unajua msanii ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi, watu ambao wana pesa na watu ambao wana pesa. Sasa kuna muda anabahatika anaenda kutana na watu ambao wana hela zao, ambao wana hizo German machine, na mwisho wa siku watataka msanii apige picha pale.
Naam.
Na usanii unaelewa kabisa ndo mambo kama yale.
Naam.
So akipiga sehemu kama hizo, maisha ati sijui anaimiliki ama nini, lakini ana watu wa karibu ambao wanamiliki vitu kama hivyo kumsaidia msanii kuweza kupata usafiri, kuweza kumove hapa na pale. Sababu mwisho wa siku pia msanii ni mtu ambaye pia ni inspiration kwa watu wengi. Mtu akimwangalia msanii anaamini mwisho wa siku kama yuko kwenye ile gari acha nitie bidii hata mimi nipate ile gari.
Kweli.
So atakuwa amefuel inspiration kwa kijana kule chini, naye atie bidii aje afike level fulani. Yeah.
Labda B Classic, kuna wakati ulikuwa na tofauti ama mkwaruzane na Otile?
Otile.
Otile Brown.
Otile ni bro wangu, mi sinanga beef na yeye wala ni.
Lakini mbona wamkubali?
Eh?
Hakukuwa na mkwaruzano wote kati yako?
Hatuwezi kwaruzana.
Aha.
Si uliona di alikuwa amejibugi hapa. So ni best yangu, nilikuwa na nile tu kumwamsha amsha nimwambie bana piga kazi bro. Lakini hakuna ati tuna beef mimi na Otile zio. Otile namkubali sana, ni bro wangu. Tuna support muziki wetu wa Kenya uende mbali hivyo. Yeah. Hatuna beef yoyote.
Waweza fanya kazi naye?
Sana tu mbona. Eh.
Sasa mbona hujafanya kazi naye kufikia sasa?
Tutafanya hiyo siku ikifika.
Kwa hivyo kwa mpangoni niongee na maneja.
Nasema tutafanya hiyo siku ikifika, ni manager atashughulikia hiyo jambo.
Meneja ataforce.
Yeah, manager ataforce. Umesikia hapo hivyo? Manager ana force bado makatelo na nikost.
Haya, labda nikuulize meneja, ukimwangalia B Classic jinsi ambavyo ameanza, quality ya kazi ambayo anafanya, unaona B Classic atakuwa wapi miaka 5 kutoka sasa?
Miaka 5 ni mbali sana, na kabla mwaka uishe tuzungumzie historia BET, tuzungumzie historia Grammy, tuzungumzie historia nyingi sana, sababu kazi ambazo zipo, ana videos tayari 7 tushazifanya, 7 videos. Kuna collab za wasanii wakubwa sana Afrika Mashariki na Afrika, Nigeria, Tanzania, Uganda. Shajiandaa, zipo tu kuachia. Naamini zikitoka, naamini Wakenya wataelewa zaidi na Afrika na dunia itamuelewa kiundani na kiukubwa kabisa. Miaka 5 itakayokuja atakuwa sasa tunazungumzia maybe na kina Chris Brown na kina Nicki Minaj. Haitakuwa tena ndo local.
Umetaja kwamba una kolabo na wasanii tajika sana East Africa.
Yeah. Yeah.
Diamond, Rayvanny, Harmonize.
Yaani ukizungumzia top 10 artist in Africa.
Basi tuibie siri meneja.
Hiyo siri imetokea tayari hapo, top 10 artist in Africa.
Kwa hivyo kati ya hao top 10 jina laanza na herufi,
Yeah, kuna. Yaani itafika soon, haitakaa, sidhani kama miezi miwili itaisha kama hatujaachia kazi. Yeah.
basi utupatie umbea kidogo na ujumbe ndio kitambulisho cha mwanamke.
Itakuja tu. Tukisema sasa hivi inamaanisha tutakuwa tumeharibu hiyo chachu na utamu. Sasa hivi uangalie bado, support bado.
Aha.
Alafu ikifika wakati rasmi tutakuwa tunaachia nyingine, watafahamu tu.
Uganda, Tanzania.
Tanzania kwanza. Yeah.
Alafu chenye wajui.
Msafi hajaoga.
Alafu bado ni ngoma ina relate na maisha ya kila msee.
Naam. Aha.
Hata sasa hivi uko hapa mjini bado hajajipa bado, si ndio?
Kweli?
So ni wasee waende wasikize hiyo ngoma wa Kenya, support muziki wetu wa Kenya. Bado ni ngoma yenyewe, mtu akisema ya relate na yenyewe atakuwa hapo, atakuwa tu yeye ndo anajiangusha.
Kweli?
Lakini bado ni ngoma ina relate na kila msee yani.
Kwa kila mtu ambaye anakuja amekuja ako katika huu mji.
Kila mtu mwenye ako mjini yani.
Naam.
Yeah.
Hivyo ndo inakuwaga yani, obvious, bado haijajipa.
Bado haijajipa. Yeah.
Kwa hivyo bado nitutie mkazo.
Bado yani kila mtu na hashtag bado jo.
Hashtag bado.
Yeah.
Maneno ya mwisho tukienda kufunga, maana naona muda haunasi na nataka kuona video mzima.
Yeah.
Tusimkazie mtazamaji asione video nzima.
Yeah, maneno ya mwisho, mimi kwanza nashukuru kwa love na support ya mashabiki wangu. Nimeachia bado, waende pale vile YouTube waicheki B Classic 006, wa subscribe, wa share kazi, share kila mahali yani bado hashtag Kenya nzima bado.
Unaona mpaka Uhuru mwenyewe ako pale State House lakini bado, si unajua? Kama angekuwa bado ametosheka asingetaka kugombea tena, umeona?
Sisemi kitu bado.
So bado yani watu wa support bado, ni follow pale IG B Classic 006, Twitter B Classic 006, Facebook B Classic 006.
Naam.
Ni supportini mimi kijana wenu, niko hapa mbele yenu, msanii wa Kenya, tunapushi mziki wetu wa Kenya tuupeleke mbali. So mkinisupport mimi leo, kesho nitakuja kusupport wadogo zangu kama 20 wenye wanakuja, na mziki wetu utagrow, utakuwa mkubwa zaidi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Shukran sana, shukran sana Ken pia kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru.
Mtazamaji, B Classic Ken anaitwa meneja. Sasa ninambandika jina meneja hapo juu. Shukran sana mtazamaji kuungana nasi asubuhi ya leo. Kongole sana kwa Isha Suleiman kwa kuweza kufuzu hapo jana. Pia jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Mimi tukutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akupe afya, akubariki, uwe mtoto mzuri wa kutii na kumwangalia shangazi yako. Mimi ni Kadzo Mungela, mwenzangu Suleiman hakuwa nasi asubuhi hii ya leo, lakini twamtakia kila la heri. Atakuwa nasi wiki ijayo. Shukran kwa kuungana nasi kuanzia saa 1 mpaka sasa hivi enda kutimia saa 3 za asubuhi. Mimi ni Kadzo Mungela, nasema ubarikiwe, lakini kumbuka bado. Twende kazi bwana director.
Haba na ukiniona kona naja sana pe wanafikiri nimetoka na bado nilipojichanganya na wanangu wakasema dogo nitatoka bado.